Siku kama mbili zilizopita katika studio moja huko Los Angeles nchini Marekani palijaa mastaa wa kila aina: Busta Rhymes, DIAMOND Platnumz, SWIZZ BEATZ, Hitmaker pamoja na wasanii wengine. Busta ndiye aliyerekodi hiyo video na akamwelezea DIAMOND kama Michael Jackson of Africa. DIAMOND ameshare video hii ambayo imetengenezwa vizuri kabisa, ambayo inamuonesha akiwa na SWIZZ BEATZ. Na SWIZZ BEATZ ameshika simu na katika hiyo simu anaongea na mke wake ALICIA KEYS FaceTime.
I'm so excited to see what y'all working on and to make sure that he gets my big love and that whatever we're doing, whatever you'd like me to do and create and however that's evolving, I'm here and I'm ready and I'm excited.
I can't wait. I'm so grateful and I can't wait for that as well. I appreciate it a lot.
Thanks.
So kwa sababu anasikika kwa mbali, nimejaribu kuandika kile ambacho amekisema. Kwanza kwa Kiingereza anasema, I'm so excited to see what you all working on and make sure that he is my big love and whatever you like me to do or create, I am ready and I'm excited. Kwa hiyo anachosema tu kwamba anafurahi sana kwa kile ambacho wanakifanya kati ya DIAMOND Platnumz na mmewe SWIZZ BEATZ, na kwamba na kuhakikishia upendo mkubwa kwake, na chochote ambacho ungependa mimi nifanye ama nitengeneze, basi niko tayari na nina furaha kubwa. Na DIAMOND anamjibu kwa kusema I am so grateful and I can wait for that as well, kwamba ninashukuru na pia na hamu sana kwa hilo pia. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho ALICIA KEYS kamwambia DIAMOND Platnumz. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama DIAMOND akimhitaji ALICIA KEYS katika albamu hii ya Swahili Nation, basi ni rahisi kabisa kwa sababu tayari ameonyesha huo tayari, na of course itakuwa ni kazi yao ya pili, kwa sababu katika ile album ya Alicia alishirikishwa na alimshirikisha katika ngoma yake itwayo Wasted Energy. Kwa hiyo yuko tayari kwa ajili ya kolabo nyingine na DIAMOND Platnumz. Tusubirie surprise kibao, na katika hii video vile vile imeendelea ambapo unamuona hapa DIAMOND pamoja na Busta Rhymes wakiingiza verse. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba Busta Rhymes atakuwepo katika album hii, na mwingine nani? Hilo ndilo tunalosubiri katika muda huo album itakapofika. Na katika caption ya video hii DIAMOND Platnumz ameandika tu God is good, yes my album is coming, hashtag Swahili Nation, Wasafi kamata kamata challenge.